Walimu watano wa shule ya msingi Siha iliyopo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi na kusomewa mashtaka matano likiwemo la kukutwa na nyaraka za majibu ya mitihani darasa la saba kinyume cha sheria za baraza la mitihani. Akiwasomea mashtaka yao, wakili wa serikali Nitike Emmanuel mbele ya hakimu mkazi Naomi Mwilinde amesema makosa mengine ya washtakiwa hao ni kushindwa kutunza karatasi za mitihani, kushindwa kutunza nyaraka za mtihani wa hesabu na Kiswahili, kumiliki nyaraka iliyozuiliwa. Amewataja watuhumiwa hao kwa majina kuwa ni Frederick Liatu, Flora Elias, Philip Kalenga, mtuhumiwa wa kwanza ambaye amekutwa na mtihani wa Kiswahili, kosa ambalo linawakabili wote watano. Mwingine ni Elinora Shirima pamoja na Eltika Tesha. Washtakiwa wote wamekana kuhusika na tuhuma hizo. Upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika na watuhumiwa hao hawajatimiza masharti ya kupata dhamana ya milioni 1 na wadhamini wawili kila mmoja. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 8 Disemba mwaka huu na wamerejeshwa rumande. Wanafunzi takriban 34 wa shule ya msingi Siha walifutiwa matokeo ya mitihani wa darasa la saba na Baraza la Mitihani la Taifa kutokana na udanganyifu huo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.